Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Naam, asante sana mtazamaji wa Costa TV, usiache kabisa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako katika taarifa mbalimbali ambazo zinakujia. Kwa sasa tunakuletea update hii kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya za klabu ya Yanga ama Wananchi, ambapo Yanga inaonekana kuweka rekodi kubwa na mwendelezo wa rekodi zake ni moja ya uvutaji mkubwa wa kibiashara ama mvuto mkubwa wa kibiashara, hususan linapofika swala la jezi mpya bora. Na hivi tunavyozungumza tayari Young Africans wanaonekana na jezi zao ambazo kuelekea katika uzinduzi wa huo wanazionyesha zikiwa na ubora mkubwa na namna ambavyo pengine zinaweka historia kwamba hizi ndizo jezi bora kuliko jezi zingine, hizi ndizo jezi bora kuliko za klabu nyingine zozote, ama inakuwaje? Wewe mtazamaji utakuwa na majibu, lakini kwa mtizamo tu kwamba jezi hizi pia ni bora sana. Lakini kivutio kikubwa ni Diamond Platnumz ambaye naye anaonekana kuzivaa jezi za Yanga mpya na akicheza Koma Sava Savavie ambao ni wimbo wake kwa sasa unafanya vizuri sana. Pengine mvuto umeongezeka hapo, unamuona Diamond, Aziz Ki, lakini vile vile kijana Prince Dube, wote wakicheza wimbo wa Diamond Platnumz huku akiwa amevalia uzi mpya wa Yanga. Zuzu Pacome, Clatous Chota Chama, wote wakiwa na uzi mpya wa Young Africans. Pengine inaweza kutajwa kana kwamba hii ndio rekodi ambayo Yanga imeshikilia kwa miaka kadhaa sasa. Wamekuwa wakizindua jezi zenye ubora zaidi kuliko vilabu vingine, lakini wapinzani wao nao Simba si haba, msimu huu wametoa jezi nzuri. Mimi naacha kwako maswali, kati ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba, nani mwenye uzi wa kuvutia zaidi ya mwenzake? Wewe utakuwa na majibu, comment hapo chini basi. Mashabiki wapenda soka kandanda kabumbu wataweza kuona kile ambacho umekicomment, lakini kimtizamo tu kwamba jezi za Yanga pia ni moja ya jezi bora kweli kweli ambazo mara hii zimekuja. Mvuto mkubwa Diamond Platnumz ndani, Koma Savai kitamba humo. Bwana mmoja akasema Clatous Chota Chama anaonekana kupendeza kweli kweli, hususan akiwa amevalia uzi wa kijani na njano mara hii, mara baada ya kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Akasema amechelewa sana, pengine angevaa miaka mingi angetengeneza historia, lakini safari hii amevaa jezi hiyo ama uzi huo na kuwavutia mashabiki wengi. Je, itakuwaje? Mambo yatakuwa kwa vipi mara baada ya Clatous Chama kuonekana kupendeza kwelikweli na uzi huo wa Young Africans? Asante, hii ni Costa TV. Usiache kabisa kusubscribe wewe ambaye unaendelea kuwa mwanafamilia wetu, tuko pamoja sana sana. Wanasema ngado kwa ngado.
Usisahau kusubscribe.